Sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tuzungumze kimichezo kama ilivyoada kwetu Mpenja TV. Leo niko na Jimmy Manzaka, unamfahamu. Ana nyimbo yake mpya aina fulani hivi ya rumba Champion ambayo imetoka hivi karibuni kuhusu Young Africans. Tuna mengi pia ya kuzungumza, lakini sio yeye tu, niko na wadau wengine wa soka maeneo haya karibu, ambao yeye kwa hapa tunasema ni kama mwenyeji au kontawa.
Mwenyeji.
Sio kontawa. Unajua kwanza tafsiri ya neno kontawa?
Nipe kwanza kontawa tafsiri yake nini?
Mtu fulani mtawala, yani mtu mjuaji, yani anajulikana maeneo fulani.
Yaani ukishasema Jimmy Manzaka ndani ya Sinza, yani ni mwenyeji.
Mwenyeji.
Mwenyeji kabisa. Popote pale uanzie Sinza huko, uingie Sinza. Yani kona nne zote za Sinza wanajua kama Jimmy Manzaka mtu wao, yani kama mtu mwenye alijua ku Ramplus Banza Stone. Wanamfahamu Banza Stone? Mwalimu wa walimu. So wakishaona watu wa Sinza wakishaona Manzaka, wanakuwa kama wanamkumbuka Banza Stone hata kutokana na rumba za Jimmy Manzaka hivyo yani.
Sawa.
Yeah.
Huyo ni Jimmy Manzaka tuko naye na wadau wengine pia wako hapo. Unajua jopo limekuwa kubwa kweli kweli. Tutazungumza yale yote ya kimichezo pasina kusahau Champion ambayo Jimmy Manzaka ameachia kuhusiana na Young Africans. Yote ya yote ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na NBC, wadhamini halali wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nakwambia shinda mechi zako kupitia NBC Bank na wao watimize ndoto zako. Pia tuko na Zahoro matelefoni. Kana mimi nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Madam Expensive. Karibu sana. Tuanze sasa Sheikh. Kwema?
Kwema sana.
Heri.
Bomba kama yani gisi unatuona hapa mashabiki wa Sinza, yani tuko folk folk kama champion kama ile nyimbo yani.
Umepoa?
Bomba kabisa kama Young Africans.
Sawa. Kabla tujazungumza mengi kuhusu upande wa michezo, kwanza Jimmy, nataka tuanze kwenye ngoma ambayo umeachia. Mimi natamka champion. Wewe mwenyewe unatamkaje?
Champion, Yanga champion hivyo hivyo Yanga champion, yani Yanga bingwa. Unaelewa?
Champion na champion. Tofauti yake nini?
No, ukishasema champion ni Kiingereza, champion ni Kifaransa. Ila yote ni andiko moja, ila tamko ndio inakuwa tofauti ya Kiingereza na Kifaransa. Champion, Yanga champion ni hiyo hiyo Yanga bingwa. Yanga champion ni hivyo hivyo Kiingereza tuna Kifaransa. Yeah.
Mimi nimepata nafasi ya kusikiliza ule wimbo. Ni moja ya rumba ambazo zimetulia sana. Wakati ambapo unaingia studio unaanza kuandika, Jimmy, ulikuwa unafikiria nini kwanza?
Yeah, unajua kwanza mimi Jimmy Manzaka ni mwanamuziki. Cha kwanza kwa sababu mashabiki wa Yanga wengi wananijua kama vile mshabiki tu. Ila mimi kazi yangu, professional yangu ni musician.
Wafahamu
Mwimbaji, yes. Yaani wajue kama mimi ni mwimbaji, mwa wasikia wanaitwa mfalme wa rumba. Hata Baraka Mpenja akiandika kule anaandika mfalme wa rumba, mfalme wa rumba.
wa rumba.
Yeah, kwa mambo kama ya muziki ni kazi yangu. So kitu ya kuingia studio na kutunga hapo hapo ni kitu simple kwangu. Yaani na sio nyimbo ya kwanza ya Yanga. Hii inaweza kuwa nyimbo ya tatu ya Young Africans. Nyimbo zote mimi nakuwa nikijisikia tu nikiona ya timu yangu inafanya vizuri nasema hapa hivi lazima nitungie. Na mimi Mungu alinipatia kichwa fulani ya dakika chache. Ndio nikaingia studio na mimi natoa kitu bomu kwa sababu ni kazi yangu na ni kipaji changu. Yeah.
Mwitikio ukoje kwa wanamichezo na wadau wako karibu kwenye kile ambacho umekiachia?
Yeah, najua kama nyimbo imefanya vizuri. Nyimbo imefanya vizuri kwa sababu naangalia hata TikTok, naangalia magari za matawi za Yanga, na unajua ile nyimbo ilitoka kwenye Ramadhani. So nilitoka kwenye Ramadhani kwa sababu watu waanze kuisikiliza na waanze kuijua, lakini nilijua itahit wakati Ramadhani imeisha. Na kweli imefanya vizuri kwa sababu na mimi naona hata watu wananipigia. Na isitoshe ni nyimbo yenye ilifanya vizuri mpaka mnaona watu Switzerland. Kuna vijana wanatokaka hapa wa nani wa kupiga masarakasa walianza nayo. Na kuna watu wengine wameposti wakasema do sijui vijana wa Kongo Lubumbashi wanapiga nyimbo, lakini nyimbo ya Manzaka. Yanga kubwa sana timu ya wananchi, rais wetu RC, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mtoweza ni uongo, daima mbele nyuma mwiko Yanga ni makofi kwenu bwana. Sijamaliza. Daima mbele nyuma mwiko Yanga ni namba 1 kote, Yanga ni dude kubwa tena kiboko yao Yanga. Chatoke Fiston Mayele tetema Aziziki wapige tobo Clement Muzize Yanga ni ma champion, ma champion, ma champion, mabingwa Mabingwa, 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 mashampion.
Bana, umetisha sana Jimmy, umetisha sana. Hongera kwa kazi nzuri, hongera kwa kile ambacho unakifanya kwa kila siku.
Yes, unajua Yanga ni timu yetu tumeipenda. Na unajua nyimbo kubwa kila siku inatambulishwa na watu wakubwa. Sijui unanielewa. Nyimbo kubwa inatambulisha kikubwa na inatambulisha na watu wakubwa, na msanii mkubwa lazima akuwe na watu wakubwa wanaofuata nyuma. Nikifikiri unaona kaka zangu wenye wako hapa, hawa pia yani ni mabrandi. Ni brand yao. Unaona kuna kakangu anaitwa Juma Kipepe huyu. Yaani huyu ni kama vile tunaweza sema ile amsha ile mnaonaga ya wanasinza ile kule nyuma ya uwanja yani kwenye TV kubwa kule kuna waka.
Skrini la matokeo lile.
Yes. Sasa njoo mwenye njoo msijani, njoo kiongozi huyo. Sasa ukiona ile show njoo hii kamati nyoko hapa. Ule kakangu mwanikaa pale anaitwa Teacher. Yaani Teacher mbishi wa Dar es Salaam, yani usipime.
Mbishi wa Dar es Salaam.
Usipime. Sijui unanielewa, mbishi wa Dar es Salaam usipime, usikuje kuje. Unaona mzee mkuu huko. Yaani usipime. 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 Wanakuambia hapa nani?
Kocha. Kocha.
Yaani ile yenye Maulidi Kitenge anajitaka kocha.
Kocha mchezaji.
Sasa kocha ni huyu hapa. Sijui unanielewa. Sasa ukija kumwangalia huyu kijana wa maangamizi. Yaani ukisikia Yanga isafunga kule, yani anajua tayari kwenye goli limetoka. Sijui unaelewa? So najua mimi nakwambia kama nyimbo kama hii ni nyimbo kubwa na inatambulishwa kikubwa. So kitu cha mimi naomba tu mashabiki ni kwenda YouTube. Wanatembelea channel YouTube ya Jimmy Manzaka, wanaandika Jimmy Manzaka, wanaandika Yanga Champion, wana like, wana subscribe, wana comment, wana share pia linki. Kwa sababu kitu inabakia, sisi wanamuziki tukishaingia ndani ya studio tuna support timu. Yenye inabakia sasa ili patie mwanamuziki naye nguvu na bidii ya kuona kama kazi yako ina thamani, ni mashabiki kukupatia support. Na isitoshe sio mashabiki tu, viongozi pia wa Yanga. Isikuwa wanaangalia tu mtu fulani ama mtu fulani ama mtu fulani, hapana. Ukishajua mtu ni msanii na mtu anajipatia ile moyo ya kutolea timu yake, ili naye aone bidii kwenye mavideo, kwenye ile manani nani ya timu, wanaweka nyimbo yako. Mwanamuziki naye anakuwa na ile bidii, unaona kama ndio wananijali, sijui unanielewa?
Yes, anajivunia sana. Timu yangu inaona ninachokifanya.
Yes. Kwa sababu ukishajiingiza wewe mwenyewe ndani ya mfuko, unatoa, unafanya kila kitu kwa ajili ya timu yako. Ni mapenzi makubwa hiyo. Mwenye ajue tu hawezi jua, anaweza sema watu wengine wanasupport timu, lakini kusupport nyimbo, mwanamuziki anafariki, mtu anafariki, lakini nyimbo inabakia. Ukikutana leo Yanga Afrika, Yanga moja ya kimataifa, Pepe Kale hayumo, hayuko mpaka leo, lakini kazi yake inabakia watu.
Imeishi sana.
Na ndio maana sisi akina Jimmy Manzaka mpaka leo tunaweza kuwa tunatunga hivi, lakini Mungu kwa sababu ni njia yetu, tunaweza tukaondoka. Kesho zile nyimbo zitachezwa na watoto wengine, zitachezwa na generation nyingine. So ni vitu vyenye ile mimi nasema kama nyimbo inatoka kwa Manzaka ni kama vile tuseme dhahabu fulani. Ni lazima kuwa nailinda kama vile wanavyolinda vile vikombe. So, unajua kikombe hata cha mwaka gani ukikutana pale Jangwani.
Vipo kabatini vinawekwa.
Yes. Na ndio maana nyimbo za Yanga nazo zenye msanii akitoa. Na isitoshi kuna wasanii na kuna wengine tu wanatamani kwa sababu wanaona mtu Yanga anafanya vizuri, niingie studio nifanye kitu. Lakini kuna wasanii na wale wasanii ni wanamuziki wanafanya muziki na wamefanya beef na watu fulani. Unajua hizi Simba na Yanga leo inakuwaga, ukiwa msanii wa Simba ama ukiwa msanii wa Yanga ujue kama mashabiki wa Simba wote wanakukataa. Kama mimi hapa, mashabiki wa Simba washakanikataa. Mashabiki wa Simba washakanikataa. Na isitoshe unajua kwenye muziki rumba, mimi niko mtu mwenye nilikuwa nafanya na beef na watu wengi sana. Kina Christian Bella, wakina nani tulikusana nao kwenye beef ya muziki wa rumba. Sijui unanielewa wakazi.
Ushindani wa kazi. Ushindani wa kazi.
Sasa ilitokea mashabiki wa Simba wakanibagua. Unaelewa? Ile kwa kunibagua wao itakuwaje sasa? Itakuwaje? Inatakiwa sasa Yanga wanipatie sasa support. Tujua naelewa? Kujua ukubwa wangu ni nani. Jimmy Manzaka sio mwanamuziki mdogo. Jimmy Manzaka ni brandi kubwa. Nimechukua wanamuziki hapa, nimepeleka Dubai, nimefungua bendi zangu Dubai, nimekaa Dubai miaka mingi mpaka hapa nyumbani. Achana nyimbo za Yanga, nyimbo zangu zinapigwa kwenye ma TV, mawapi, mpaka Dot World, BBC. Na nyimbo ya Yanga nimetuma mpaka BBC inapigwa. Nani mwenye hajawahi kusikia ile? Zinapigwa nyimbo za Yanga hizi, nimetuma mpaka BBC Dot World, zinapiga nyimbo zangu zinapigwa. Mpaka kila mtu ananiambia Jimmy Manzaka tumesikia ume brand Yanga. Leo hii kutokana na mimi kuna watu fulani, kwa sababu na mimi niko brand nimetaka kufanya kwenye manchi fulani fulani. Watu wanaenda wanajua Yanga, watu wanajifuatilia kujua Yanga na kuifuatilia kindani ndani kutokana na Jimmy Manzaka ni brand. Wanajiuliza Jimmy Manzaka ni mwanamuziki, hii ni nini yenye anapendelea sana?
Hii ni brand gani anapendelea sana? Inatokana na vitu kama hizo. Ni support sasa inabakia kwa mashabiki na viongozi wa Yanga ili msanii naye ajiangalie, ili msanii naye ajikute, kwa sababu ni hivyo, hakuna kingine.
Nimekuelewa kwa uzuri Jimmy. Nafikiri sawa sawa tuzungumze yaliyo ya kimichezo. Tuna mchezo mkubwa mbele yetu hapo dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Kwa bahati nzuri niko na wadau wa michezo hapa. Na wote Yanga wa?
Wote Yanga hao.
Hamna kolo hapa.
Wote Yanga, hapa hakuna kura.
Hamna?
Wote Yanga. Hamna kolo hapa, wote Yanga hapa.
Okay. Nataka niwape nafasi tuzungumze.
Wapatie kwanza.
Nianze na mzee wangu Juma Kipepe hapa.
Sawa sawa.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Hali?
Asafi tu.
Bana, nimeambiwa na Jimmy wewe ndo ambaye unaratibu lile kundi ambalo linashangiliaga chini ya TV ya matokeo pale.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni sahihi?
Sahihi kabisa. Sinza. Sisi ni mashabiki wa Sinza kwa wajanja.
Okay.
Tuko vizuri sana.
Mmejipangaje kuelekea mchezo?
Tumejipanga vizuri mno. Kama uamini kesho utaona moto wake. Hivi vijana wangu wako kwenye maandalizi ya mwisho. Acha.
Yale mabendera tutayaona.
La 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 kabisa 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 kabisa. Kabisa.
Mavuvuzela.
Vibaya mno. Hivi mengine yamefuatwa mjini huko.
Mmeenda kupata mapya.
Yamefuatwa mapya. Yaani Kilikuu kimekwenda kuchukua tunaanza na vitu vipya.
Kirikuu.
Kilikuu kimefuata utaamini kesho.
Okay.
Na kesho anakufa yule jamaa. Yaani piga garagaza yani 3 4 5 tunaweza kupiga chali.
Chali. Okay. Sawa, hongera sana Kipepe. Na mimi pia niwatakie heri kuelekea maandalizi yenu ya mchezo huo na kile ambacho mnakifanya mkifanya kwa ubora zaidi.
Asante sana ndugu yangu.
Hujaniambia haraka haraka pale tukimaliza mimi na wewe. Ule utaratibu wa kukusanya watu wote kuwapanga pale nyuma ulianzaje ule?
Bwana, kazi sio kazi ilikuwa rahisi, lakini siku zinavyozidi kwenda mipango inakaa vizuri zaidi. Na ndio maana hata unakuta hata watangazaji wengi kamera zao lazima ziamshie pale kutokana na amsha amsha.
Pale kuna vibe sana pale.
Hapafai ndugu yangu. Kuna kijana wangu pale hafai, ukimwona mpole hapo lakini hafai hata kidogo huyo.
Sawa.
Mtu anaitwa Shirwa.
Tuko vizuri zaidi. Tumejipanga.
Shirwa ana balaa.
Kuna Shirwa, tumejipanga. Kuna kijana wangu anaitwa Mei. Kuna kijana wangu anaitwa Mobi Bamukulu. Kuna mzee wangu hapa anaitwa Teacher Bile. Kitambi iko wewe acha. Ukikuta kinacheza kitambi hivi utafika alifanya mazoezi gym. Balaa, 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 balaa.
Lakini makofi kwao bwana. Makofi kwao bwana.
Balaa, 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 balaa.
Sawa. Nizungumza na kijana ambaye anasifiwa sana.
Safi, huyu hapa.
Sasa sikia hii mimi nakupa hii.
Ya.
Hiyo shika hapo mbali. Mimi nakuuliza utanijibu.
Yeah.
Wako wanakuwa kwenye hamasa pale uwanjani.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya uhamasishaji.
Okay. Maandalizi kuelekea mchezo.
Bwana, sisi mpaka sasa tumejipanga vizuri. Kama nilivyokuambia kiongozi wangu hapo, mkubwa wangu, kwamba tuna vitu vipya kwa niaba ya kesho. Yaani kesho ni balaa. Tunaenda kulifanya mashabiki wa Sinza ni balaa halijawahi kutokea. Hakuna kutushika. Mashabiki wa Sinza tumeamua balaa kubwa tunaenda kulifanya. Ila ni salamu na pole kwa wale ndugu zetu. Sasa hivi tumebadilisha jina.
Unaitwaje?
Bwana, naona hadi aibu kuwataja wale.
Unaitwaje?
Sasa tunaita Mwakarobo.
Makarobo.
Maana kule ndo wanapoishia wao. Tulisikia juzi walikuwa wanatuita sio mwaka nusu nusu, sasa hivi sisi tunaita wale Mwakarobo.
Sasa mjue shida ni nini? Nikwambie shida ni nini?
Mweke mic.
Shida ni hivi. Shida ni nini? Simba chenye kililetea hii laana zote nyinyi hamjaelewa. Hawezi kuja siku yako ya kuzaliwa. Unajua Simba Day na ile siku ya wananchi ndio inakuwa siku ya kwanza hiyo. Sasa wewe unakuja na jeneza ndani ya uwanja. Halafu unakuja na msalaba. Sasa wewe unafikiri nini? Mungu babu yako, Mungu mjomba wako, Mungu unakuja kujizika. Na njoo umejizikulula kweli kweli. Sijua unaelewa hicho. Ale ma champion, ma champion, ma champion, ma champion, mabingwa, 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 mabingwa. Piga uone.
Bana, wadau, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na pia kumpongeza Jimmy kwa kazi nzuri. Wote hapa ni mashabiki wa Young Africans. Tumezungumza machache na bana bado teacher.
Mpe ticha hata moja mbili.
Mwalimu huyu.
Teacher
Huyu nafasi. Sawa.
Kwema.
Kwema ndugu yangu, niambie. Salama kabisa.
Kheri. Bana, kuna sifa nyingi zinatoka huku za kwako.
Heri heri. Ndio.
Maandalizi binafsi wewe mwenyewe kama mwananchi, shabiki wa Young Africans, mchezo huu mnakwenda kushinda.
Kesho bwana, 100% wale jamaa hawatoki sababu timu iko vizuri, maandalizi yako vizuri, matawi yote yamejiandaa. Sinza huku tuna kosta mbili zinanyanyuka kesho saa 8 mchana.
Costa mbili.
Kosta mbili.
Hapa tunaga mchezo hapa.
Tuko michango imenyooka vizuri.
Costa mbili. Safi.
Watu wanatoa fumba.
Kosta mbili. Watu yani mkeka umesimama
Fumba.
Na nyimbo inaanza hapa mpaka
mkeka.
Na nyimbo
kule.
Na nyimbo ya Manzaka, rumba imetulia rumba.
inaanza hapa ya Jimmy Manzaka. Hatupigi nyimbo nyingine, sisi tunapiga nyimbo ya Jimmy Manzaka.
Okay.
Rumba iko vizuri ndugu yangu.
Sawa. Teacher, kwa namna ambavyo Uelewa na soka kwa namna moja au nyingine.
Nimecheza.
Umecheza?
Goalkeeper alikuwa.
Mwaka gani?
88.
Timu gani?
Mimi nimedaka African Sports daraja la pili.
African Sports.
Dar es Salaam nimedaka Kawe Ranger daraja la pili.
Okay. Kwa namna ambavyo unawatazama Marumo Gallants ni wapinzani wa namna gani?
Hawa jamaa wako vizuri. Jamaa wako vizuri na wanacheza mpira wa spidi mwanzo mwisho. Ila kimpira tulikuwa tusiwaige sababu wao wana mpira wa kasi. Kwa hiyo na sisi tukicheza mpira wa kasi watatusumbua. Yaani wakicheza mpira wa kasi tubadilike, tusiwafuate wao. Tucheze tunavyocheza kimazoea, kama tunavyocheza sisi wenyewe ndio tucheze vile vile. Tusiwaige sababu jamaa wana mpira wa spidi.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, hayo ni madini kutoka kwa teacher pale, umemsikia. Sifa ambazo zinatoka sio za bure, kichwa kinatoa madini kweli kweli. Nimezungumza na Jimmy hapa na ngoma yake amenitambulisha hapa, imetoka tangu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, Champion kwa lugha ya Kifaransa, Yanga Champion.
Yanga champion.
Yeye anatamka hivyo.
YouTube kabisa.
Kama huwezi utamka kama mimi, Yanga Champion.
Yaani YouTube wanapata kila kitu.
Ni sawa. YouTube, tutajie vizuri pale YouTube.
Yaani YouTube channel ni Jimmy Manzaka.
Oh, okay.
So fika pale kwenye Jimmy Manzaka. Kuna vitu vingi, kuna marumba mengi kwa sababu ni king of rumba anaongea kwa. Huyu ni mfalme wa rumba. Kuna marumba, kama ni mtu wa rumba, anza kuselebuka, unavaa suti na mke wako kama tujachukua kombe lile. Yaani unakula Coco Chanel, unakula chozi langu, unafanya nini? Yaani sijui unanielewa? Shika baba, shika mama, mama shika baba, tuselebuke nini? Rumba. Ukishuka pale unakula Coco Chanel, chozi langu, jiwe gizani, penia na penzi la baba. Unakuja sasa kwenye kijani na njano. Peperusha bendera. Ale ma champion, ma champion, ma champion, ma champion, mabingwa, mabingwa, mabingwa. Hey, papa, YouTube Jimmy Manzaka, Yanga champion. Unatisha sana.
Mwanamichezo huyo ni Jimmy Manzaka, pasi na shaka utakuwa umesikia tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo. Matumaini yangu kwamba utakuwa umefurahi na kuelewa kwa namna gani kile ambacho tumezungumza. Kubwa ni ngoma ya Champion, lakini pia ni mchezo wa Yanga dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa kwa Madiba, mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu finali. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, wa saa mwingine tena kwako, mwema na wenye fanaka tele. Niko na Asha Kabuga, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!